Jitambue, leo niko na mgeni kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Mgeni wetu hapa ametuambia kwamba alishawahi kuvuta bangi. Nini maana ya bangi? Waelewe maana ya bangi.
Bangi ni product za mmea ambao wa kike wa bangi. Kitaalamu zaidi wanaita cannabis. Sasa kwenye ule mmea wanaotesha kama mazao mengine ya kawaida, wanaotesha shambani. Wakimaliza wanachukua majani, wanachukua na sehemu za maua maua na mbegu, wanaweka juani, afu baadaye wanakuja sasa wanasokota na kuvuta kama sigara. Hiyo ndo bangi. Na lakini bangi pia ukijaribu kuangalia origin yake, bangi ilianza kutumika mwanzoni kabisa katika nchi kama za Canada, nchi kama za Jamaica. Maana pale kuna madhehebu kama ya Kirastafari, waumini ambao ni Rastaman ambao wanaamini katika mfalme wa Israel Haile Selassie. Sasa wale ndio kwa wanatumia bangi katika ibada zao, kwamba wanatumia kama sakramenti. Mwanzo wa ibada wanavuta, wanatafakari neno la Mungu, wanaambiana, wanamcha Mungu, kila kitu kwenye, lakini inaendesha shughuli za kidhehebu. Sasa ile ndio ikasababisha watu wengi wao wanajiingiza katika masuala ya bangi, kwamba kitu kama hichi kinatumika katika masuala ya dini. Basi vijana wengi kipindi kile katika zile nchi wakawa wanajihusisha sana, hiyo ikachangia sasa mpaka nchi yenyewe kuruhusu kihalali kabisa bangi inatumika.
Hapo ndo na mimi mwenyewe nimeelewa kitu ambacho nilikuwa sijui. Kumbe kuna madhehebu ambayo yanatumia bangi.
Kuna dini nyingi, kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wahindi na kuna Rastafari. Rastafari pia ni dini ambao wenyewe wanaamini kuna mtume wao wanamuita Haile Selassie, mfalme wa Ethiopia. Ukikumbuka katika nchi za Afrika, Ethiopia ikutawaliwaga. Kipindi hicho ambacho kutawaliwa ndio kwa kiongozi wao ndio mfalme ambao anaitwa Ras Tafari. Kwa baada ya mfalme kuondoka, ili kuenzi jina wakawa wanajiita wenyewe Marastafari, jina la mfalme wao ambao ni Haile Selassie.
Ndio dini mpaka sasa hivi inaitwa Rastafari.
Pia kuna baadhi mpaka Afrika zimesambaa sambaa, kuna baadhi ya marasta wa dini kama ile kwa wanatumia ule mmea kama sakramenti yao katikati ya ibada. Kwamba unapovuta bangi na kuongezea tafakari, kwa tafakari vizuri neno la Mungu na kulielewa.
Na shukrani sana, nimejua maana ya bangi na wengi wameweza kuelewa nini maana ya bangi.
Mpenzi
Mtazamaji, mgeni wetu kama alivyotuambia kwamba alishawahi kuvuta bangi kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunaomba kwamba kidogo tumuulize swali kwanza, kwa nini au ni mambo gani yaliyomfanya mpaka akaanza kuvuta bangi?
Mimi kwanza kipindi kile nakumbuka nilikuwa mdogo na age ndogo sana, na miaka kama 17, niko form 3. Sasa kutokana na masuala machache machache yanifanya mimi nikajiingiza katika matumizi ya bangi. Nakumbuka issue ambayo ni cost kabisa ikanikuta najiingiza katika matumizi ya bangi. Cha kwanza ilikuwa ni ule huka za vijana, kwamba ile una test test kila kitu unachoona, kuna pombe, kuna bangi, yani ile kutest test kuona inakuwaje. Lakini pia huko kuna issue ya confidence, ngopo sina ile kujiamini, ile kujasiri kukaa mbele za watu kuongea, labda umeambiwa kuna morning speech shuleni, kuongea mbele za watu assemble pale, ngopo sina kama confidence. Sasa nikajikuta kwamba natumia bangi, maana nishaambiwa kwamba bangi ukivuta inakuwa inakuletea confidence, unaweza ukaongea mbele za watu au ukafanya kitu ambacho huwezi kukifanya. Kwa hiyo nikajikuta kwanza navuta bangi.
Nikukatisha hapo mgeni wetu. Utuambie kwamba ulivyokuwa, yaani ulikuwa unaamini kwamba inaweza kukupa confidence. Kwa hiyo unaamini ni kweli kwamba ilikuwa inakupa confidence?
Unajua imani, ukishakuwa na imani unakuwa unaitumikia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahisi kwamba nikivuta bangi nakuwa na uwezo wa kuongea mbele za watu au kufanya kitu ambacho watu hawezi kufanya. Kutokana na ambao nishakusikia kwa watu ambao walikuwa wananisimulia kwamba nishavutaga bangi labda nikaongea mbele ya watu fulani au nikalima eneo kubwa. Basi ile imani na mimi nilikuwa nikivuta, ni kweli kuna baadhi ya siku ndipo najitahidi naongea mbele za watu mpaka ambao sio kawaida yangu. Unaweza ukaona hicho kitu.
Kwa hiyo hapo nataka kutuambia kwamba kidogo inajenga confidence. Kwa mtu akiamini ile bangi inaweza ikamsaidia akafanya vitu ambavyo alikuwa haviwezi kabisa. Kwa mfano kama unakaa mbele za watu unazungumza kwa kutumia ile bangi. Ukishavuta ile bangi tu, ukikaa mbele za watu unazungumza, una flow. Kama ni kwenye speech, kama mtu kwenye speech una flow. Kwa hiyo unaona kidogo sio mbaya, sio mbaya katika, yani mfano mtu akiwa anavuta bangi. Sio mbaya. Kwa sababu
Kwenye kusema uvutaji wa bangi hapo, matumizi ya bangi ni mabaya, ni kweli ni mabaya kwa sababu mimi nishavuta na nikafikia stage nikaacha. Pia kuna sababu ambazo zilinifanya niache. Sema kutokana na ukuaji wa vijana, ukishajengea kwamba kitu ukiwezi, mara nyingi unakuwa ukiwezi. Kama nakumbuka kipindi kile nilikuwa nasema hesabu siwezi, na kweli hesabu ilikuwa inanisumbua, lakini unakuwa mwenyewe imani kwamba kitu fulani sikiwezi ndio sikiwezi. Kwa hiyo nilikuwa nikivuta bangi najiwekea imani kwamba nitaweza kuongea, na kweli nilikuwa naongea, lakini ni imani tu. Sidhani kama bangi kweli ina uhalisia kweli kwamba unaweza kuongea. Kuongea ni Ni wewe mwenyewe unavyojipanga, unavyokaa na mazingira.
Kwa hapo naona pia umetuambia tena sababu nyingine iliyopelekea mpaka kuanza kuvuta bangi ni makundi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kama kundi hayaepukiki hayo makundi, hauwezi kuyaepuka hayo makundi.
Katika shule, mara nyingi tena shule zetu sisi za maboys unakuta mara nyingi unakuwa rafiki na wavulana wenzako, huwezi kuweka company labda ukasema unajitenga na shule ni ya boarding, huwezi, unasaidiana kwa hali na mali. Kwa hiyo inabidi uwe na interaction na watu wengi wengi. Sasa mimi kama mimi kipindi kile nilikuwa na interaction na baadhi ya wanafunzi wazuri, wengine ndo hao kidogo tabia zao hazikuwa nzuri. Kumbuka kwamba nilikuwa na rafiki yangu mmoja kwa yeye ni msanii anaimba imba kipindi hicho. Kwa anavuta sana bangi, anasema kwamba akivuta bangi anakuwa na confidence, anaweza kaimba mbele ya watu bila aibu. Sasa vitu kama hivyo nikawa nikifikiria mwenyewe kwamba kama huyu anatumia kitu kama hichi afu anaweza akaongea mbele za watu na akafanya vizuri na kweli alikuwa anaimba vizuri. Nikasema na mimi nijaribu ili kwa sababu kuna vitu na mimi nataka na confidence ya kuongea mbele za watu, nikasema na mimi nijaribu.
Kwa hivyo kama vile mgeni wetu alivyotuambia kwamba vitu vilivyomfanya mpaka yeye akaanza kuvuta bangi ni confidence kama makundi. Kwa hiyo kijana, jitahidi sana kuepukana na makundi. Makundi ukiona mabaya jaribu kuepukana nayo, maana ndio aliyosababisha mgeni wetu hapa ameanza kuvuta bangi. Na pia hii mambo sio kuambiwa, sijui unaweza kwamba yani ukivuta bangi sijui unaweza kama ni kuimba, kama tuambia kuna rafiki yake alikuwa akivuta bangi tu anaweza kuimba sana. Kwa hivyo ni vitu kidogo vya kuepukana navyo. Kama na utataka uwe kama mgeni wangu hapa kwamba ufike mahali uache kuvuta bangi, epukana na hivyo vitu. Mpenzi mtazamaji, baada ya mgeni wetu kutuambia madhara hasi yanayotokana na kuvuta bangi, tunaomba kidogo atuelezee ni tukio gani ambalo kubwa alishawahi kulifanya, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, tukio kubwa ambalo mpaka sasa hivi unataka ulisahau, wewe mtuelezee hilo tukio.
Nakumbuka kitu ambacho nishai kufanya ambacho kilikuwa kikubwa sana kwenye maisha yangu ambacho sikuwahi kukifanya kabla. Kumbuka kuna kipindi kile nasoma form 3, ilikuwa ni Jumamosi, unajua Jumamosi hakuna vipindi hawaendi darasani. Sasa tumetoka kula pale lunch pale ugali, nilikuwa na mshikaji wangu ambaye alikuwa anafanya fanya kidogo muziki wa hip hop. Akaniambia twende tukashtue, tukaenda pale tukanyonga, tukavuta vuta. Sasa bangi huwa nikivutaga bangi kipindi kile huwa na tabia ya kulala, yaani inanichukua nalala, nashtuka. Sasa nikalala muda ule saa 9 mpaka saa 12. Nimelala sasa, nimelala naona ni kama nimelala siku nzima, nimeamka asubuhi. Kwa hiyo nikaamka saa zile saa 12 jioni, nikachukua mswaki, nikapiga vizuri, nikatafuta viatu, nikatafuta nikabrush, nikaangalia swali ya kitambaa. Hapo ni Jumamosi saa ngapi? Saa 12 jioni. Ila najua ni Jumatatu asubuhi. Kwa hiyo najiandaa sasa kila nikiangalia wenzangu wamekaa, nikawa nauliza hamwendi class leo, hamwendi wapi wapi? Jamaa sema jamaa vipi? Kachukua begi nikaenda mpaka saa assembly pale, nategemea muda wa kengele ufike, kengele igongwe, sababu ndondo saa 12:30. Lakini kengele igongwe. Sasa kila ningepiga mahesabu sana. Baadaye naona watu wanakuja na vyombo vya chakula, sasa wanapita sehemu wanaenda kula jikoni, ndo nikashtuka kwamba ni saa 12 jioni. Sasa kile kitu
Kwa hapo unatuonyesha kwamba inaharibu kumbukumbu, yaani sikujua.
yani kama nilivyokuwa nakwambia mwanzoni kwamba inapoteza kumbukumbu, afu pia muda, unaona muda unaenda sana. Yaani unaweza ukae uambiwe baada ya dakika 5 mtu akukumbushe, na unakuta imefika sekunde ya 32 au dakika ya kwanza, naambia bwana dakika 5 zimefika. Kwa hiyo inakuwa muda unaenda sana ukiwa umevuta bangi.
Watu wanasema kwamba mtu akitumia bangi waga anakula sana. Yaani mtu anaweza akala chakula ambacho hakutegemea ukila. Yaani kama mfano siku nyingine anazoea kula sahani moja, mtu anakula sijui sahani 10. Wewe hujawahi kupata hilo tukio? Tukio la kwamba chakula ulichozoea kula nyumbani labda ni sahani moja, unajikuta unakula labda sahani labda hata 10. Hujawahi kupata hilo tukio?
Kusema kweli mimi tukio kama limenipata, sema limenipata katika mazingira ya nyumbani, kwa sababu kama nilivyokuambia mazingira ya nyumbani mimi sikuwa navuta bangi. Ila shuleni imeshanitokea. Kuna kipindi unakuta labda ratiba labda leo ni Jumatano kuna wali. Sasa unajua wali kupikwa shuleni ni kama sherehe. Sasa inabidi ukaitafutie njia yenyewe, tunasema unaenda kutafutia njia, basi unakuta unavuta bangi. Sasa ukiwa unavuta bangi unasikia akili yako ubongo wako kwamba navuta bangi ili niende nikale sana. Yaani neno nikale sana ndio unakuwa baadaye unalifanyia kazi. Kwa hiyo ukutana na chakula unakula unakula, yani idadi ambayo sio kawaida katika mazingira ya kawaida.
Mgeni wetu kama alivyotuambia kwamba ushawahi kuvuta bangi. Sasa wewe unavyofahamu wewe kiafya, yani kiafya kwenye mwili wa binadamu, bangi ina madhara gani hasa ambayo labda yashakupataga au labda ambayo ushasikiaga, ushasoma mahali kwamba kuna athari hii na hii ya kiafya, mtu elewe kidogo.
Bangi ina madhara mengi sana katika mwili wa mwanadamu. Kwanza ukiachia masuala ya afya kwamba unakuwa mapafu yanashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ni moshi unaingiza ndani. Lakini pia kuna madhara mengi ambayo katika jamii kama jamii inaona ukiwa mtumiaji wa bangi Na jamii unakuwa unaipa jamii tabu. Kwa mfano unakuwa sio mwaminifu. Mara nyingi watu ambao wanavuta bangi, jamii huwa haichukulii kama watu waaminifu, yaani unashindwa kukabidhi hata kitu labda ukikae nacho au ukilinda ukitunza inakuwa ni kazi. Lakini ukiachia mbali uaminifu, pia bangi kama bangi, tena nakumbuka mimi ishanitokea, bangi inasababisha sana mtu unakuta unapoteza kumbukumbu kwa haraka. Yaani ukishajiingiza katika matumizi ya bangi katika muda mrefu, unakuta memory yako inakuwa inashindwa kukumbuka. Utakuwa unaenda kitu unafanya jana, lakini leo ukikumbuka unatumia nguvu nyingi kukumbuka. Kwa hiyo bangi ina madhara mengi mengi sana.
Kama hapo ulivyotuambia kwamba kwenye hasa madhara ya kupoteza kumbukumbu. Nadhani unaweza kuwa una madhara mengine ya kiafya unaweza ukatueleza hasa kama kiafya labda, maana bangi iko kama mtu anavuta sigara, bangi au moshi wake uko tofauti.
Moshi wa sigara na bangi haujatofautiana sana, sema tu wa bangi ni mlaini zaidi, wa sigara mzito. Lakini katika masuala ya kiafya, kwa sababu kinachosababisha mapafu kushindwa kufanya kazi vizuri ni ule moshi. Haijalishi ni moshi wa sigara, ni moshi wa bangi, unapoingia mwilini mwako unadhoofisha mapafu, unashindwa kuperform kazi yake kama inavyotakiwa. Kwa hiyo baadaye unakuja kuwa na matatizo ya mapafu.
Sawa, tunashukuru mpenzi mgeni wetu. Naomba nikuulizie swali jingine. Je, unaona kuna madhara gani chanya? Maana kama vile ulivyotuambia kwamba sijui kuna faida, sijui mtu anavuta, sijui anapata confidence ya kuongea mbele za watu. Hebu jaribu kuangalia hapa kuna athari zipi chanya? Hebu tuambie hizo athari chanya.
Maana yake hapo tulikuwa tunazungumzia faida za bangi.